Kumbe
Umenichelewesha muda wote.
kuna mambo nilikuwa naweka sawa ndani, si unajua? Sisi mabachela bwana tunakuta vitu vikavu vurugu vurugu, akija mgeni tu tunaanza kuseti mambo. Karibu sana.
Asante.
Lakini si unyama,
Freshi.
kila kitu fresh.
Eh.
Maanake unajua kuna watu wengine bwana, naongea hivi kwa sababu unajua kuna mtu mwingine unaweza ukamuita akatoka umbali mrefu afu akaja hapa maajabu zero, si unajua? Kwa hiyo unaweza kukuta, ndio maana nakwambia hivyo, unaweza kukuta mtu mwingine anaanza kuwa na masharti na mwili wake. Kwa hiyo ndio maana natakiwa nijue kabisa kwamba kweli yani mwili mzima yani mali yangu.
I'm very stupid.
Eh?
I'm very foolish.
Mbona sikuelewi?
Yani sina kuuliza tu kwa wapendo kwa sababu unajua kuna vitu mtu anatakiwa umfanyie surprise. Unavyomuita mtu sehemu, sio kwamba huyo mtu ni kwa sababu ya starehe na starehe huwa haichagui. Sawa? Sijui ukaanza oh, mara sijui hapa kwenye mkono usiguse, mara sijui nywele usiguse. Ndio maana nimesema hivi kwamba unyama. Eh? Ne. Si fresh. Hamna tatizo lolote.
Mm.
Fresh eh? Watu unaweza kukuta mtu sasa unagusa tu huku tu inakuwa na magani kwa sababu katika vitu ambavyo unatakiwa uzingatie mtu mkienda sehemu, kwanza ni kutengeneza mazingira ya kutokuwa na usumbufu. Ushaona? Nakwambia hivi kutokana na nini, nataka nitengeneze kichwa chako kiwe kiko safi kabisa kwangu. Umeona? Alafu kitu kingine ni kwamba usije ukanigea mipaka.
Ah,
Mimi nakwambia kwa sababu nina maana. Usije ukaniona mimi labda gaidi au labda nini kwamba usijue ndani kwangu na nini. Tuanze tu wake kwa sababu kama ninaweza nikafanya kitu, umeona? Alafu kama kile kitu ambacho kibaya kati mimi nakiona starehe, wewe ndio unatakiwa useme kabisa kwamba bwana mimi tu situmii au labda hivi sijui nini, lakini sio kwamba mimi eti nataka nifanye hiki wewe unafanya hiki. So unajua wenzetu.
ishu yako ngumu.
Issue sio ngumu, na ndio maana nataka nikwambie hapa ili ndani sitaki usumbufu. Umeona, kwa sababu mimi sina nani na usafiri kuja kwako gharama, kuondoka gharama, unaweza ukataka maji yangu ya kunywa mimi nimechota kwa gharama.
Ah, maji na gharama kuteka.
Kwa hiyo sasa kwani maji yanajiita yenyewe ndani? Mimi na mabomba yana sinaenda kuchukua nje naweka ndani.
Hapana.
Kwa hiyo lazima ni wewe kama unatumia gharama zangu basi na mimi nisiwe na limit kwenye chochote kile. Kwa hiyo inatakiwa uwe flexible, mwili ni unyumbuli, si ndio? Eh? Yaani usiwe na mimi mtu safi, ila nakwambia kwa sababu yani sitaki nionekane mbaya. Ndio maana nakwambia kabisa kila kitu. Umeona bwana? Karibu sana. Jisikie uko nyumba. Alafu kitu kingine ni kwamba siunyi kila kitu safi. Yaani vitu vinatoka.
Kama masweti.
Eh? Mbona hivyo?
Sawa.
Sawa. Kwa sababu mimi natumia gharama, unajua, kwa sababu mimi nimekurequest, sio mtu wangu wala sio nini, lakini natumia hela. Sasa kama natumia hela nisije nikaonekana kuna sehemu sitakiwi kugusa, si ndio? Karibu sana. Lakini kama kuna kipingamizi chochote kama nini niambie hapa nje huko ndani tusije tukaelewana, mambo yakawa mengi, sawa?
Mimi kama ishu yako ngumu,
Issue ugumu wake vipi? Mimi nakuelekeza kila kitu kwamba mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, ugumu wake nini sasa? Eh?
tutaendelea kuwasiliana.
No, sasa umesikia? Issue ya kuendelea kuwasiliana, tumeshawasiliana mpaka umefika hapa, si ndio? Si tumewasiliana? Ila anachokuambia hapa ni kwamba kukutoa ile akili yako, sababu mtu mwingine anaweza akatoka huko akaja hapa na malengo yake kichwani kwamba mimi hivi na hivi sitaki, mimi hivi na hivi sitaki. Ndio maana nimekuuliza wewe, mimi mwenzako mtu nikishamnunua sipangii. Kwa ndio nimekuuliza unyama.
Sawa, nimekwambia ishu yako ngumu babangu. Tutawasiliana kwa siku nyingine, wewe unajifikiria tena. Siku njema.
Sasa umeona kama hivi mimi nimekuwa natandika kwa najiandaa kwa sababu yako, si ndio? Wewe unakuja unaanza kuniambia masuala ya siku njema. Maana inaonekana mimi nimetumia nguvu kule kuseti, kuweka sawa vitu ambavyo vingine nimevificha sehemu kwa sababu ya ugeni wako, unakuja unaanza kuniambia siku njema. Maana yake nini sasa?
Si umetandika? Basi utalala mwenyewe. Au request mwingine atakuja.
Sasa umesikia? Alafu sasa kingine, mbona mimi nimetumia nauli na wewe mmoja na hela yako mwenyewe. Sasa mbona unaondoka tu kirahisi rahisi? Unashinda hata kuitumia nauli yangu kidogo. Eh? Kwa sababu umetumia nauli. Si umeelewa? Nauli yangu ni jasho langu. Sawa? Haya, unashinda hata kwenda kunifulia shuka, hata kunifulia nguo, unakuja unasema eti wewe nichukue mwingine. Kwa hiyo ina maana mimi na nauli za kuchezea.
Basi sasa nikwambie sawa, ila kidogo.
Kidogo yani fresh lakini kidogo, ndio.
Eh, kidogo.
Kidogo. Basi bali.
Unaondoka naondoka.
Ah no, mimi siwezi nani, siwezi kufanya sana kidogo tu. Au sio?
Dakika moja.
Sasa dakika moja ndo namchanganya. Mimi nimekwambia sitaki kupangiana.
Basi bye. Ngoja nikajipange kwanza.
Ah, sio kajipange kwanza basi poa nige nauli yangu.
Sasa mimi hapo sina hela.
Ah, wewe fanya tu nige nauli yangu. Maana mimi sielewa.
Mimi hapo sina hela, nisikize nikwambie. Nimekwambia kidogo.
Sasa masuala ya kidogo haya mimi ndo sitaki kwa sababu mimi mwenzako napokupa hela yangu nakupa hela. Umeona nauli? Nimekurequestia bodaboda umekuja shwaa mpaka hapa. Na unaondoka na bodaboda. Ukitaka maji nakupa. Sijakwambia hata maji nakupa kidogo wala nakupa kidogo. Sasa nashangaa unaanza kuambia masuala ya kidogo. Mimi nataka nzima, kama unanipa nzima bali. Ya, mimi sitaki masuala ya kidogo, masuala sio ya nini.
Kwa hiyo tunaongea maneno hayo.
Ah, mimi nataka full pack, yaani mimi nataka tukiingia ndani manake. Yaani hakuna mipaka. Na ndio maana nakwambia kabisa hivyo ili ujue. Sije ikaonekana mimi ndani nimekuharamia, oh sijui nimekufanya hivi.
Sema unaongea sana. Nimekwambia kidogo basi.
Mimi masuala kauli ya kidogo ndo sitaki.
Kidogo.
Wewe sema tu kwamba kama ni fresh fresh, yani safi. Naingia ndani na jibu moja mimi.
Nimekanyagaya.
Unyama au sio? Hmm? Kama unyama tu wenzetu.
A few moments later.
Pumbavu kubwa wewe.
Sasa mbona unaondoka vipi?
Unaondoka nini?
Nini?
Wewe siwezi wa mama.
Nini?
Au mimi siyawezi.
Lakini nilikwambiaje hapa?
Hivi kama mshenzi wewe.
Huyu nimekwambia aje hapa? Kila kitu nimekwambia. Ushenzi wangu mimi nini?
Mm. Ndio kama hivyo unavyotaka wewe.
Nimetaka nini katika kitu nimekwambia hapa?
Sina kwambia. Mimi sitaki upumbavu na siwezi ujinga, sawa? Ujinga sitaki na siwezi. Acha niende.
Wewe unajua wewe kuwa serious.
Mm.
Nishakwambia na umeenda kuchungulia chumba changu. Umekiona kilivyokuwa rafu rafu. Alafu sasa hizi unataka kuondoka tu bila kufanya chochote wewe.
Wewe ndio kufanya usafi au?
Kwa hiyo unataka kunitangazia chumba changu mimi kwamba cha ajabu ajabu, unataka kunitangazia mimi yaani kwamba nini, au sio? Wewe mdada, sikia.
Mm, kaka.
Usiniletee mimi mashauzi yako, sawa? Nishakwambia hapa kila kitu kwamba una uhakika unasema fresh. Sasa hizi nini kinaendelea?
Hebu ondoa ujinga wako.
Sikia, nigie nauli yangu basi. Nigie nauli yangu.
Sina sina hela.
Nigie nauli yangu, kuna hela mimi nitajua hilo. Ninajua hilo.
Sina kwambia. Shika hii pochi. Nikipata pesa ndio kuchukua pochi yangu.
Kweli.